Ufunuo, unabii, maarifa ya Mungu na nabii wa ishara Tanzania. Karibu.
Naam, shalom shalom. Ninakusalimu katika jina kuu la Bwana Mwokozi Yesu, mfalme wa milele ajaye. Habari zenu wa Tanzania, popote pale ambapo unanisikiliza. Ni mtumishi wa Mungu ninayefanya kazi ya unabii kwa ajili ya watu na mataifa, na leo nimekuja hapa kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi niliyoitiwa, ikiwa pamoja na kutahadharisha watu, kuonya na kufundisha. Hapa leo nimekuja kwa ajili ya, kama ulivyoona kwenye posti, kuelekeza vijana wetu ili wajue lipasalo kufanywa na sio kukurupuka katika kila wanachokifanya. Na nimekuja kuelekeza kwamba ni lipi walifanye wakiwa katika kutimiza karama zao. Maandiko yasema timiza huduma yako, timiza karama yako, chochea karama yako. Kwa hiyo hawa watu, nazungumzia vijana waliojiunga na Bongo Star Search, wamekwenda kwa ajili ya kuchochea karama zao, na Bongo Star Search inaangaliwa mpaka na walokole. Narudia, pengine labda Bongo Star Search wenyewe walikuwa hawajui Bongo Star Search inatazamwa mpaka na walokole. Labda kama niongeze tena hapo zaidi, sababu ya baadhi ya walokole kwenda kwenye Bongo Star Search ni kwa sababu shindano hilo linaonekana linafaa kwa watu wote, linaonekana linafaa pande zote, lakini wanapokutana kule kuna watu wanakwenda wakiwa na tabia zao mbaya, na hawa wakwetu wanakwenda kule wakiwa na tabia zao njema. Tuanzie hapo. Kwa nini nimekuja hewani? Nimekuja hewani kwa sababu ya kauli hii, kisha nitaelezea kwa maandiko hapa.
Watu wa gospel mwache kuja kwenye Bongo Star Search.
Kama wewe kama nani?
Sawa. Stop asking them to do stuff. Unajua nini? Mimi nimemrekodi Lady Jaydee, sawa? Naongea kitu leo. Mkikia whatever you do it.
Kuea lazima, endelea.
Mpaka leo amekuwa segregated from her congregation because aliamua kuimba mziki wa mainstream. You guys need to understand, just like Muslims, kuna misingi lazima you have to live within.
Wasije.
That's what I'm saying.
Sawa.
Thank you. Watu wa gospel waache kuja kwenye Bongo Star Search.
Sawa.
Makofi kwa Grace Celestial.
Nadhani mmesikia. Hapa sio kweli kwamba Master J anawachukia waimba gospel. Hapana. Master J anasimamia kilichompeleka pale, yani kuhakikisha kipaji kinaonekana kwa upana. Right? Na wala binti huyu aliyeimba, huyu anaitwa sijui Grace sijui nani, aliyeimba wimbo kuhusu Yesu kwamba alifanya makosa, wala hajafanya makosa. Master J hajafanya makosa na huyu hajafanya makosa. Iko hivi, ametoa mfano wa Lady Jaydee ambapo yeye alitengwa kwa sababu ya kwenda kuimba nyimbo za kidunia. Sasa leo nataka nitoe hoja ambayo nimekuwa nikizungumza sana, ila watu wamekuwa kama hawafuatilii, hawajawahi hawafuatilii sana, ndio maana hawaelewi hili somo ninapolifundisha. Tofauti tafsiri ya nyimbo za kidunia ama za kidunia na nyimbo za kiroho ni moja tu, ni hii hapa. Yaani ni moja tu, ni hii hapa. Waefeso 4:29. Neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwenu. Kuimba ni kutamka maneno. Msingi wa kuimba, uimbaji wowote ule ni maneno tu, ni kutamka tu maneno. Right? Bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji. Kwa hiyo lazima yaimbwe maneno yatakayomfaa mwenye kuhitaji. Sasa nitazungumzia uhitaji tofauti ili liwape neema wanaosikia. Lengo ni kumfaa anayehitaji, lakini sio tu limfae tu anayehitaji, bali atakapolisikia limpe neema. Neema manake nini? Limpe moyo mwema, limpe kufanya mambo mema. Kwa hiyo niseme hivi, nasema neno hili ya kwamba Hakuna mchungaji, askofu, nabii wala mwinjilisti yoyote ambaye anaweza kuja mbele ya hadhara na ushahidi wa kuwa ukiimba nyimbo za dunia, sio unanielewa, ambazo hazitaji jina la Yesu kwamba ni dhambi. Daudi alikuwa anaimba, alikuwa ataji jina la Yesu, alikuwa anataja jina la Jehova. Wimbo ulio bora, nafikiri mnasoma. Ngoja nisome wimbo ulio bora. Tuachane ujinga wa kipumbavu hapa wa kwenda kufundisha mafundisho potofu ya vichwani mwetu, alafu huku tukiwatoa vijana wetu katika misingi ambayo wanapalilia karama zao. Ni upumbavu. Ni upumbavu kuwapoteza watoto wetu wawe kama misukule katikati ya dunia. Wanaishi duniani, kuna vitu wanavyopaswa kufanya na kuna vitu wanapaswa kukataa. Wimbo ulio bora. Haya, hii hapa. Wimbo ulio bora wa Sulemani. Wimbo huu umeandikwa. Nataka mniambie huu wimbo ni wa kidunia ama ni wa kiroho? Narudia. Huu wimbo ni wa au Sulemani ni mpagani au alikuwa wa Mungu? Mwisho wake wote. Ukija na hoja hii utoe majibu ya mwisho. Sulemani yuko motoni ama yuko mbinguni? Kama yuko mbinguni, kwa lipi lilompeleka mbinguni? Na kama yuko motoni, kwa andiko lipi? Narudia, kama yuko mbinguni kwa lipi? Na kama yuko motoni, tunataka andiko. Haya, inaanza hivi kwa maneno machache nitasoma hapa. Kubusu, anasema kubusu na anibusu kwa kinywa chake, maana pajama zako zapita divai, manukato yako yanukia vizuri, jina lako ni kama marhamu iliyomiminwa. Kwa hiyo wanawali wa hukupenda. Kumbuka ni wimbo. Nivute nyuma yako na tukimbie, mfalme ameniingiza nyumbani mwake. Tutafurahi na kukushangilia. Tutazinena, anasema tutazinena pambaja zako kuliko divai, ndivyo ina haki wakupende. Mimi ni mweusi mweusi. Inaonekana Suleiman, kwa wale wasiokuwa najua, alikuwa na asili ya weusi. Lakini nao uzuri, enyi binti za Yerusalemu, mfano wa hema za Kedari, kama mapazia yake Sulemani. Msinichunguze kwa maana kwa kuwa ni mweusi mweusi, kwa sababu jua limeniunguza. Wana wa mamangu wananikasirikia, waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda. Sasa tunaambiwa wimbo huu zimeandikwa na Sulemani. Huu wimbo sijui aliupata wapi, kwa sababu kuna mtu alikuwa anaimba hapa ni mweusi mweusi, ni mlinzi. Lakini tunaambiwa ni wimbo ulio bora, ni kitabu kimeandikwa na Sulemani. Lakini anayeimba hapa anaonekana ni mtu mwingine. Lakini kimewekwa kwenye Biblia na hatusemi hiki kitabu ni upagani, ila kinaimbwa mahali pake, kuna sehemu zake za kuimba. Sasa turudi kwenye point. Maandiko yanasema kwamba kinywa kinene yaliyo mema ya kumfaa mhitaji. Kwa hiyo niseme hivi, dhambi ya kuimba bongo flava haipo ikiwa mwimbaji ataimba maneno mazuri. Kwa mfano, kweni kuimba nani, kuimba gospel ni lazima utaje jina la Yesu. Kwa mfano, Mungu alipo, anasema Mungu alipomuumba Adamu, sina chusho, hakumwacha awe peke yake, alimtafutia msaidizi, alimfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sijui anasema, akaanza kusema pale, nakupenda, nakupenda mpenzi wangu, nakupenda. Kwa hiyo alikuwa anaimba bongo flava. Sio wapumbavu watu wa Mungu, sio wajinga. Siku zote nawaambiaga msio wapumbavu, msio wajinga. Maana ya bongo flava sio nyimbo za shetani. Bongo flava manake ni mziki wa asili ya Kidar es Salaam.
Kwa hiyo unaweza ukawa ni wa gospel, Bongo Flava gospel, na inaweza ikawa Bongo Flava dunia. Mziki wa Bongo Flava, nimesema mara kwa mara, mziki wa Bongo Flava sio dhambi, ila maneno yanayoimbwa kwenye huo mziki wa Bongo Flava yanaweza yakawa ya dhambi ama ya gospel. Bongo Flava ni kuimba mtindo huu wa bongo. Bongo Flava tafsiri yake nini? Vionjo vya kibongo. Sasa si vionjo vya Dar es Salaam. Bongo wakati mwingine inamaanisha Tanzania. Vionjo. Kwa hiyo mziki tukiimba nyimbo za Injili kwa vionjo vya kibongo vya Kitanzania ni dhambi. Watu wakiimba Injili kule kwa hawa nani wa Makonde kwa vionjo vya Kimakonde ni dhambi. Makonde flavor. Msio wapumbavu, msio wajinga, msifuate injili ya wapumbavu hawa ambao hata ukikanyaga sisimizi wanasema ni dhambi. Acheni upumbavu nyewe watu. Acheni upumbavu nyewe watu. Mtakosa maisha kwenye hii dunia, mwende mbinguni mkiwa maskini wa kutupa, alafu mkifika kule mnakuwa majuha milele, kwa sababu watu watakaozaa matunda na kuwa na faida kwenye dunia. Wewe utamsaidiaje maskini hela una? Kipawa unacho, unashindwa kutumia akili kujua uovu ni upi na wema ni upi. Bongo Flava pale nani Bongo Sasa, kuimba mtu aliyeokoka ni haki, ni haki, sio dhambi. Dhambi haipo. Ukienda wewe wa Bongo Sasa umeokoka, nenda kaimbe nyimbo njema, sio lazima umtaje Yesu. Kwa sababu nani kasema injili ni mpaka umtaje Yesu? Hapo kwenye wimbo ulio bora pamemtaja Yesu. Kwa hiyo Yesu alikuwa anahubiri, alikuwa anajitaja yeye Yesu. Jamani sikiliza, ni Yesu. Pendaneni katika Yesu. Kwani lazima kupendana mpaka iwe Yesu pale katikati? Kwanza maandiko yamepiga onyo, msipende pende kutaja bure jina la Bwana Yesu, kwa sababu alitaacha kuwahukumu, hilo jina lina kazi yake. Sio kila mahali kutaja bure jina la Yesu. Sasa mko kwenye Bongo Star Search, tunga wimbo wako mzuri wa kuelimisha jamii, tunga wimbo wa kuelimisha wanandoa, afu tuone kama itakuwa ni dhambi. Mpende mkeo, mpende mkeo, huyo ni mpenzi wako. Kwa hiyo itakuwa ni dhambi. Nyi waongo nyinyi ambao kila kitu ni dhambi. Mpende mkeo, mpende mpenzi wako ambaye umemuoa, itakuwa ni dhambi? Itakuwa ni dhambi. Kwa mfano kuna nyimbo hapa. Tena sijui nitaipata hapa, hii hapa. Ngoja tuone. Nyimbo za kidunia. Watu wenye akili finyu, akili mgando, akili zilizooza kwa upumbavu wakifikiri kiroho, kumbe shetani amewaloga. Shetani amewaloga. Hata wajui mapenzi ya Mungu ni yapi, ya shetani ni yapi. Yaani wanaishi sasa kwa uoga badala ya kuishi kwa neema. Hii hapa. Hii hapa. Hii hapa. Nionapo amani ama shwari, ama nionapo shida, kwa hali zote ameni. Ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Sasa hii mwisho imetaja panda itakapolia. Hapa mwanzo pametaja Yesu. Kwa sababu hajataja Yesu hapa mwanzo ni dhambi. Haya, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda, sikilizeni. Pametajwa Yesu. Pametajwa Yesu. Kwa hiyo akiimba pale atakemewa kwamba usiimbe. Twende. Kijito cha utakaso ni fumbo. Lakini pametaja Yesu. Hata kama mwisho ametaja Yesu. Unaposema kijito, kijito kinajulikana kabisa. Haya, ukienda Bwana Mungu nashangaa kabisa, moyo wangu na ukuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Kwani katika nyimbo za dunia hawatajagi Mungu? Kwa hiyo wakitajaga Mungu waga wanakemewa. Watu tatizo, watu waliokoka wengi hawatumii akili, wanatumia ujinga. Hawatumii akili, wanatumia ujinga. Nyimbo nyingi hapa hazimtaji Yesu, zinaimbwa tu kuhamasisha mambo mema kwenye maisha ya watu. Kwa mfano niulize, Mungu ibariki Tanzania. Naomba mniambie, ni wimbo wa dini, wimbo wa kidunia? Halo, nyie viumbe, wale viumbe ambao kila kitu kwenu ni dhambi kwa upofu mlionao. Wimbo wa taifa ni wimbo wa dunia, wa kidunia. Kusifia taifa nako ni dhambi. Sijui mnaweza mkaona kwamba kuna walokole wa aina mbili, eh? Kuna walokole matahira na walokole wenye akili. Mnafahamu? Nyinyi mnaokwenda pale Bongo Star Search, naomba mkae kwenye fungu la walokole wenye akili. Labda niwakumbushe tu. Hawa wanaodhani kwamba unatakiwa ukae, yani wewe ukae tu kanisani, ukae, ni wapumbavu wa akili, hawana hekima ya kuishi katika dunia, hawana hekima. Wao labda wameitwa tu kuokoka na kufa, wafe waende zao. Huko makazini mnakofanya kazi, hamsikii mambo mengi sana ya ovyo ovyo mnapopita, hadi matusi. Je, sio unajisi? Unaposikia watu wanatukana, sio unajisi? Kwa hiyo mmenajisika nini? Hamfai tena. Mnapita mtafuta kwenye mabasi, manyimbo ya ajabu yanawekwa, si huwa mnayasikia na nyinyi wenyewe huwa mnasema. Baada ya kusikia nyimbo ile mpaka unafika kule, moyo unauma, unahuzunika na sisi katu tunakasirika. Lakini je, kwa sababu hiyo mnakuaga mmeshamwacha Yesu? Msio wapumbavu. Master J uko sawa. Kwanza umehamasisha wale wanaokwenda pale watambue wanaenda kwenye shindano la namna gani, wasije kama mataira pale. Unafika pale unaanza kusema Yesu aokoa, Yesu aokoa. Si wako dunia, wako watu wengi tu mtaani. Si ungeenda kuwaimbia mtaani kule kama umeenda kwa ajili ya kutaka watu waokoke pale. Pale umeenda kwenda kuonyesha uwezo wako katika uimbaji, utunzi wako katika maneno yako. Tunga maneno ya kulisifia taifa, tunga maneno ya kuweza kuisifia nchi yako, tunga maneno hata ya kumsifia Master J, tunga ya kumsifia Rita mwenyewe, Madam Rita. Tunga, wala hakutakuwa dhambi kumsifia mwenzio, si dhambi. Maandiko yanasema tuwahesabu wenzetu wengine kuwa ni bora kuliko sisi. Kwa hiyo sio dhambi ukiimba wimbo unamuonyesha Master Rita ni bora zaidi kuliko wewe, sio dhambi, ni neno. Tunga kwa ajili ya wanandoa, tunga kwa ajili ya wafanyakazi, tunga kwa ajili ya vijana. Vijana wamepotea, sio yani, sijui hawa watu ni wa yeah. Wewe nionyeshe Bongo Flava sasa hii hapa. Afu mniambie ni dhambi, afu mtolee andiko gani linasema kuna midundo ya shetani na midundo ya Mungu. Afu nitolee midundo ya shetani kwa wapi? Ngoja niwatolee hii hapa. Hii ni limba mwenyewe. Hii ni limba mimi mwenyewe. Ni limba mbili hapa. Twende hii hapa kwanza. Miaka hiyo ni limba mimi. Niliamua mwenyewe kumfuata Yesu. Hakuna wa kunirudisha nyuma. Halo. Kuna watu wengi wanasema ae, nimuache Yesu, twende tukajirushe, nasema sitaki mie. Wakashindwa tena walegee. Na wazazi wangu wanasema ae, niache wokovu, nirudi kwenye dini, nasema sitaki mie. Sirudi nyuma kamwe. Right? Kwa ufunuo wangu nilikuwa ninaishi Tanga. Na Tanga, na maandiko yanasema wazi kwa mujibu wa Mtume Paulo. Anasema nilipokwenda kwa wanasheria nikajifanya na mimi mwanasheria. Lakini mimi si mtu wa sheria, niko huru. Nilipokwenda kwa walio huru nikajifanya kama vile si mimi ni huru kabisa. Anamaanisha kwa wapagani, wale ambao wako huru kutenda dhambi. Akasema nikajifanya na mimi kama vile niko huru, lakini si kwamba niko huru katika Kristo, bali nina sheria ya Kristo ya upendo. Anasema nilipokwenda kwa wasomi nilijifanya hivyo.
Nilipokwenda kwa wajinga nikajifanya mjinga, nasema kwa njia zote, kwa namna yoyote, ili niwapate hao. Hivi nyewe wainjilisti wapumbavu pumbavu, nyewe wajinga wajinga ambao mna kazi ya kuambia watu kila kitu ni dhambi. Waga mnayajua haya ya Mtume Paulo? Mnafahamu? Mtaendelea kuwakemea nyewe mpaka mshike adabu. Mtaendelea kuwakemea mpaka mshike adabu. Kina Pascal Cassian walikuwepo pale Bongo Star Search. Hao kina Pascal Cassian walikuwepo hapo. Leo akisema, ikitokea leo aje aseme kwamba pakuwepo pale ni dhambi, mtamshangaza. Mtamshangaa. Mtajua hao watu kwamba akili zao naona kidogo zina matatizo. Sio wazima. Sio wazima. Vijana mnaokwenda Bongo Star Search, nendeni kaimbeni kwa ujasiri wote, isipokuwa kama mmeambiwa msitaje jina la Yesu pale, sio lazima utaje jina la Yesu ndio uonekane umeokoka. Kuwahamasisha watu mema, unaweza kuhamasisha kwa mambo mengi hapo, sio jina tu. Kwani ukisema tu Yesu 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 ndio umeokoka? Kila mtu anataja Bwana Bwana, lakini wala sio waendi mbinguni. Vipo vingi vya kutaja na kuwafanya watu wajue una kipaji. Tunga nyimbo zako. Haya, hiyo hapo nimeimba taarabu ambayo ni ya Yesu. Kulikuwa na dhambi na ilivuma na ilinipa mpenyo mkubwa sana mpaka nimefikia hapa nilipo. Ilinipa mpenyo mkubwa. Kuna hii hapa.
Yeah. Gospel Flavor.
Haya sasa.
Aha. Masharobaro na wajia sasa, mabitozi sisa tu nimetumwa kwenu. Bwana Yesu awaita kwenye ministry, kuhubiri na kuimba kwenye Injili. Kumbukeni Mungu wenu bado vijana, msije mkashtuka mmezeeka man.
Niliimba na mwanangu hapo.
Yeah. Big Junior. Yeah. Yeah. Uh-huh.
Kwa kifupi hakuna dhambi kuimba Bongo Flava, hakuna dhambi kuimba nyimbo za Bongo Flava kwa sababu eti tu ni Bongo Flava. Dhambi itakuwepo ikiwa katika Bongo Flava umeimba kuhamasisha watu wafanye uzinzi. Dhambi itakuwepo ikiwa katika wimbo wako umehamasisha watu walewe. Dhambi itakuwepo ikiwa kwenye wimbo wako umehamasisha watu waibe. Dhambi itakuwepo ikiwa wimbo wako umehamasisha watu wapigane. Dhambi itakuwepo ikiwa umehamasisha watu wavute sigara na bangi. Dhambi itakuwepo ikiwa tu umehamasisha watu katika wimbo wako kwamba wafanye uovu. Muwe na akili. Muwe na akili. Muwe na akili. Hakuna dhambi kuimba Bongo Flava. Wewe kama umeokoka na yani, kama kuna mchungaji mwenye utaira kama huo, toka huko, tafuta watumishi wanaojua kulea watu. Watakulea sawa sawa, kwa sababu kuimba Bongo Flava si dhambi, isipokuwa kama maneno uliyoimba yana dhambi ndani. Narudia, maneno uliyoimba kwenye Bongo Flava yako kama hayana dhambi, yapo kuhamasisha watu kufanya kwa mfano nyimbo zile zilizokuwa zinaimba kwa mfano Chameleone alikuwa anaimba. Baadhi ya nyimbo zilizokuwa anaimba Chameleone, nafikiri mlikuwa mnaona. Mlikuwa mnasikia. Eh? Sio tu hivyo. Kuna waimbaji wengi wanaimba nyimbo za hizi nyimbo za mahamasisho ya kisiasa. Kwa kifupi, komeni kuwapotosha vijana waishi kama wazee ama waishi kama majuha kwenye nchi. Kama umeokoka, be smart, fanya mapenzi ya Mungu na maisha yatakwenda na utafanikiwa kwa jina la Yesu.